Katika mitaa yenye kelele za magari, vijana wakikatiza huku na huku, huku maisha yakikimbia bila kusimama, kulikuwa na kundi moja la watu ambao kwa nje ungeweza kudhani ni marafiki wa kawaida tu, lakini ukikaa nao hata dakika 5 unagundua kabisa kuna kitu hakiko sawa. Hawa hawakuwa na kazi, hawakuwa na mpango wowote wa maisha, lakini walikuwa na kitu kimoja tu, ujinga uliopitiliza. Hawa sio majambazi wa kawaida, hawana mbinu, hawana akili, na kila wanachopanga huishia kuwa matatizo matupu. Kundi hili lilikuwa na watu nne: Ngoto, kiongozi anayejiona mastermind, anayefikiria hatua 10 mbele, ilhali ukweli hana hatua moja ya akili. Ngobulogi, mshirika wake mwenye confidence kubwa, lakini hana mwelekeo. Kila anachofikiria kinaishia kuwa kibaya zaidi. Kabulogi, ambaye ni janga kamili, anaweza kuharibu mpango hata kabla haujaanza, na kibaya zaidi, hajui kama hana akili. Na mwisho Ngisi, dereva wa kundi ambaye ana akili kidogo, lakini bahati mbaya ameizungukwa na wapumbavu. Ilikuwa jioni tulivu, jua likizama polepole na upepo mdogo ukipuliza, wakiwa wamekaa pembeni ya barabara wakitazama watu wakipita, wengine wakiongea simu, wengine wakicheka, lakini wao wakitafuta kitu kimoja tu, fursa ya wizi. Ghafla Ngoto akainua kichwa kwa kujiamini na kusema, "Leo tunaanza rasmi kazi." Ngobulogi akauliza kwa mshangao, "Kazi gani bosi?" Ngoto akajibu kwa sauti nzito, "Wizi." Kimya kikatawala kwa sekunde chache kabla Kabulogi hajauliza kwa ujinga wake wa kawaida, "Ni yule msanii au?" Ngisi akashika kichwa akijua kabisa safari hii wamekwisha. Mpango ukaanza kuwekwa mezani. Wataiba simu. Ngoto akajifanya anaelezea kama mpango mkubwa sana, akigawa majukumu. Kabulogi achukue simu, Ngobulogi amchanganye target, na yeye Ngisi akae kwenye gari tayari kwa kutoroka. Mpango ukaonekana rahisi mno, lakini ukweli ulikuwa ni mwanzo wa balaa. Baada ya muda mfupi, walimwona kijana mmoja akitembea taratibu akituma message kwenye simu yake bila hata kujua kuna macho yanamchunguza. "Huyo ndiyo target," Ngoto akasema kwa sauti ya chini. Kabulogi akaanza kumfuata kwa mwendo wa ajabu kama mtu anaenda kununua maandazi. Kisha ghafla akarudi kumuuliza tena afanye nini, kitu kilichomkasirisha Ngoto hadi kumpigia kelele achukue simu. Alipomfikia yule kijana, badala ya kuiba, akauliza kwa heshima kabisa kama anaweza kuona simu. Tayari mambo yakaanza kwenda kombo. Ngobulogi akaingilia akisema wanafanya survey, lakini akaharibu zaidi aliposema wanataka kuiba, halafu akajirekebisha kwa kununua. Ndani ya sekunde chache hali ilichafuka. Kabulogi akajaribu kupora simu, lakini ikaanguka chini, na kijana akapiga kelele, "Mwizi!" Ndani ya muda mfupi watu wakaanza kukusanyika, hali ikageuka vurugu tupu. Ngoto akapiga kelele wakimbie, lakini kila mmoja akawa anakimbia kivyake. Ngobulogi akaanguka, Ngoto akakimbia njia isiyo sahihi, Kabulogi akabaki hajui pa kwenda. Wananchi wakawazunguka na kuanza kuwashushia kipigo, huku akijaribu kujitetea kwa visingizio vya ajabu kama rehearsal ya movie. Wakati huo Ngisi akiwa mbali aliona wazi hii si escape bali ni show. Akaenda kuwasha gari kwa tabu hadi likawaka. Kwa bahati wakajinasua moja mmoja na kukimbilia kwenye gari, wakaondoka kwa shida huku wananchi wakifukuza nyuma. Ndani ya gari kulikuwa na kimya kizito, kila mmoja akihema kwa maumivu na aibu. Lakini bado Ngoto akajikuta akisema wamefanikiwa, jambo lililomfanya Ngisi aseme wazi kuwa hiyo ilikuwa bahati ya pili, si akili. Safari yao haikuishia hapo. Gari likazima njiani, wakabaki wamechoka na kupigwa. Ndipo mtu mmoja wa ajabu akawatokea na kuwachukua hadi hospitali, ambako hata daktari alishindwa kujizuia kusema, hawa wana majeraha mengi, lakini pia wana akili za kipekee za ujinga. Baada ya kupona na kurudi mtaani, badala ya kujifunza, Ngoto tayari alikuwa anataka kupanga mpango mpya, na wenzake, licha ya kipigo walichokula, bado walikuwa tayari kujaribu tena. Na hapo ndipo ukweli unabaki wazi. Hawa majambazi wanne hawana akili, Lakini wana kitu hatari zaidi, hawajifunzi. Huu ndio mwanzo tu wa simulizi yao, na yaliyo mbele ni balaa jingine kubwa zaidi. Usisahau kushare, kusubscribe na kupenyeza alama ya kengele hapo chini.